Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba mara tu baada ya wimbo wa Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina la COMASAVA kufanya vizuri na kuchezwa na Chris Brown, ni kwamba tunaelewa kabisa kwamba kila mwaka huaga tunaburuzwa na wasanii wa Nigeria. Wasanii wa Nigeria kila mwaka kwa muda kama miaka 6 nyuma au 7, wamekuwa wakija na bangers almost kila mwaka. Unakuta wimbo ambao unafanya vizuri zaidi kwa Afrika nzima unatoka Nigeria au South Africa. Kama kwa mfano mwaka jana ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri kimataifa, ukiangalia kama Water ya Tyla imetokea South Africa, lakini kwa miaka mingine mingi tumeona kwamba wa Nigeria huwaga ndio wasanii pekee ambao wanapenyeza nyimbo zao kutoka Afrika kwenda kimataifa, kama vile Burna Boy, Wizkid na alivyofanyaga ngoma yake na Tems, Rema alivyotoaga nyimbo yake ya Calm Down, Davido ile Unavailable, bila kumsahau Buga ya jamaa anafahamika kwa jina la Kizz Daniel kutoka huko Nigeria. Sasa kwa mwaka huu hapa wasanii hao wote hawajaachia ngoma yoyote ile ambayo imefanya vizuri kimataifa. Kwa upande huu hapa wa Afrika hakuna hata ngoma moja ambayo imefanya vizuri kimataifa kwa sasa, isipokuwa tu ni Diamond pekee kutoka Afrika ndiye msanii ambaye ana hit song kwa sasa hivi ndani ya mwaka huu hapa 2024 kupitia nyimbo yake ya COMASAVA, na hili limekuja kuwa stamped au limekuja kugongwa muhuri na Chris Brown baada ya kuonekana akicheza wimbo huo wa Diamond ambao unafahamika kwa jina la COMASAVA. So hapa kuna page tofauti tofauti bwana zimekuja kuvimba. Ni kwamba Diamond sasa hivi anafanya Watanzania bwana wanatembea kifua mbele kutokana na hicho kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Yaani kama vile Chris Brown amekuja kuthibitisha rasmi kwamba ngoma ya COMASAVA ndio ngoma kali zaidi sasa hivi kutoka Afrika. Yaani the hot track kutoka Afrika kwa sasa hivi ni COMASAVA ya Diamond Platnumz. So kuna page hapa zimekuja kuripoti. Kuna page nyingi tu tofauti tofauti zimekuja kuripoti, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu bwana, kama bado hujafanya hivyo hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo nakuletea hapa hapa Trend TV. So kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba kwa mwaka huu hapa 2024, wameandika hivyo kwamba kwa mwaka huu 2024 mpaka sasa hivi Diamond ndiye msanii bora kuliko msanii yoyote yule wa kutoka Nigeria kimataifa. Sasa kuna vigezo hapa. Kuna vigezo hapa, nataka nikutajie vigezo ambavyo vinathibitisha swala hilo kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Diamond Platnumz. Sorry, kulingana kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Hapa wameandika kwamba ukiangalia kigezo cha kutoa international hits kwa mwaka huu hapa 2024 mpaka sasa, Diamond Platnumz ni bora kuliko msanii yoyote yule kutoka nchini Nigeria, wakiongozwa na Burna Boy, Davido, Wizkid na wengine kibao kama vile Rema na wengineo. Bad news kwao ni kwamba kwa mwaka huu hapa 2024 mpaka sasa hivi hakuna hiti yoyote ile ya kimataifa ikiwa inatokea Nigeria. Hata wasanii waliojaribu kutoa ngoma mpya hazijaenda duniani kama ilivyokwenda wimbo wa COMASAVA ya Diamond Platnumz au Swalabam ya Titom kutoka South Africa au album ya Tyla ambayo inafahamika kwa jina la Tyla kutoka South Africa iliyofanya vizuri zaidi kimataifa. Kwa kifupi, kama nilivyowahi kusema kwenye moja kati ya maandiko hapo nyuma kwamba kwa mwaka huu hapa mpaka sasa hivi mziki wa Afrika umetawaliwa na East pamoja na South Africa, sio West tena kama ilivyokuwa kwa miaka mingine huko zamani. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa hivi hapa bwana, kutoka Afrika ni Swalabam pamoja na COMASAVA ya Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa kutokana na hilo kuna jambo lingine ambalo limetokea. Kuna jambo lingine ambalo limetokea hivi karibuni ambapo baada ya, sio kwamba ni Chris Brown peke yake ndiye ambaye ameikubali ngoma ya Diamond, lakini pia kuna msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Swae Lee. Swae Lee huyu bwana ameshaachia nyimbo nyingi sana kama vile Unforgettable, Butterfly na nyimbo nyingine nyingi sana ambazo zimeshawahi kufanya vizuri sana kimataifa. Nadhani utakuwa unamfahamu Swae Lee. Ukipita katika page yake ya YouTube tu utakuwa unaelewa kabisa kwamba Swae Lee ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kimataifa. Sasa kwa upande wa Marekani by the way. Umeona?
Yani Swae Lee ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Huyu jamaa yeye anatokea katika kundi ambalo linafahamika kwa jina la Raish Mood, lakini hili kundi lilikuwa linafanya vizuri sana kwa zamani kidogo, sio sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi bwana, ni kwamba huyu jamaa yeye amekuwa kama kila mtu ametoka katika hilo kundi na amekuwa kama solo artist, ambapo amekuwa akifanya ngoma na wasanii tofauti tofauti na ana ngoma nyingi tu ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kimataifa. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Swae Lee ameonekana yuko very interested na kufanya kazi na Diamond Platnumz hususan katika ngoma hiyo hiyo ya COMASAVA. Umeona bwana, ni kwamba Swae Lee amemuomba collabo Diamond kwa ajili ya kufanya kazi naye ya wimbo huo wa COMASAVA, kitu ambacho kimetufanya tushangae kidogo kwamba kwa mara ya kwanza kabisa tunaona msanii mkubwa tu kutoka Marekani anamuomba collabo Diamond, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Diamond bwana ni muda mrefu sana kiukweli, uwaga tunaonaga sana wasanii wetu huku ndo wanaombaga collabo nje, lakini Swae Lee ameenda kucomment katika page ya Diamond akiwa amemwambia kwamba send me that open verse, akiwa anamaanisha kwamba anataka kupata verse kutoka katika ngoma ya Diamond Platnumz hiyo ya COMASAVA, ili naye pia atie mistari humo ndani. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa hatujajua kama Diamond ataconsider kufanya kazi na Swae Lee au kwa vile Chris Brown ameshaonekana yuko interested na ngoma ya COMASAVA, kwa hiyo Diamond labda atasubiri kidogo afanye connection kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata kufanya kazi na Chris Brown. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii issue bwana imetrend vile vile huko mitandaoni, na hapa kuna page hapa ameandika kwamba Swae Lee amemuomba Diamond amtumie biti la COMASAVA ili atie verse. Bwana kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana nataka kujua kikao cha Rayvanny na Harmonize leo kuhusiana kinahusu nini? Ni kikao kirefu sana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, ni Cox dawa yao amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba huku bwana inaonekana kama vile Diamond sasa hivi njia zinazidi kufunguka kadri ya masaa yanavyozidi kwenda. Kwa hiyo sasa wapinzani wake naona sasa hivi wana wakati mgumu kidogo kufikiria waje na nini na wenyewe nao pia wasije wakasaulika hapa Bongo. So kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana target ya msanii Diamond Platnumz. Kuna page nyingine hapa amekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo hilo, lakini kwa sasa hivi ndo hivyo sasa tunaona kwamba huku kuna Swae Lee ameomba kolabo. Ni kwamba Swae Lee kutoka Marekani amemuomba kolabo Diamond katika ngoma hiyo ya COMASAVA, nadhani anataka wafanye remix. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje mafanikio ya wimbo wa COMASAVA wa Diamond Platnumz mpaka sasa hivi? Tunaona kwamba wasanii mbalimbali wameanza kuwa interested na kufanya naye kazi hususan kutoka Marekani. Unaona bwana, hii ngoma sasa hivi bwana inaenda kufanya vizuri Marekani moja kwa moja yani. Sehemu ambayo ndo uwaga tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana jambo kama hili litokee. Hatimaye Diamond hapa tutarajii kwamba anaweza akafanya tena mistake au anaweza kaacha hii nafasi ipite kama the way ambavyo Konde alivyo trend na nyimbo yake ya Single Again afu akashindwa kufanya collab na Davido. Umeona wakati Davido alikuwa anaitaka ile ngoma wafanye jambo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.